Nikukaribishe mgeni, nikukaribishe wewe ambaye unasogea mahali hapa kwenye hivi viunga vya Modern Mbeya Highlands Hotel almaarufu pakifahamika kwa jina la Dhamira. Leo ni tarehe 14 ya mwezi wa pili mwaka 2022. Kama unavyojua ni usiku wa Love and Laugh Night. Kama inavyokuambia ni Love and Laugh Night. Ni usiku wa furaha, ni usiku wa mapendo, ni usiku ambao umejaa kicheko, ni usiku ambao umejaa kuonyeshana namna gani tunapendana. Ndio tunajumuika hapa ikiwa Dream FM pamoja na Modern Mbeya Highlands Hotel kwa pamoja tukashirikiana, tukaona basi kwa nini tusije tukae pamoja, tuzungumze, tuoneshane yale mapenzi. Na usiku wa leo ndani atakuwepo kijana mmoja anaitwa Rama Love. Unaona, yeye atakuwa na mambo kadha wa kadha kuzungumza na wewe kule ndani akiendesha show, na bahati nzuri yuko hapa. Hebu sogea tuweze kuzungumza mawili matatu. Mambo ni aje? Shwari shwari kabisa. Bana, mimi naambiwa usiku wa leo kuna namna umejipanga.
Naam. Yes, unajua leo ni siku ya upendo, ni Valentine's Day, lakini ambacho watu wanasahau, hatuonyeshi tu upendo kwa wale ambao ni wenza wetu, yani tuko nao kwenye mahusiano, lakini tunapaswa kuonyesha upendo kwa watu mbalimbali.
Kabisa kabisa.
Kwa hiyo kwenye kulienzi hilo na kuonyeshana upendo, vipo vitu ambavyo tutafanya pamoja na tutaenjoy kwa pamoja.
Umekuja mwenyewe au umekuja na
Mimi nimekuja mwenyewe kama unavyoniona.
Mbona naona dress code inaonyesha sio mwenyewe.
Kweli nimekuja tu mwenyewe leo nikasema hii dress code.
Kuna mtu ameisimamia show hii.
Alafu huwezi amini, yani nikawa nawaza basi leo nivaeje? Nikasema basi hem niangalie tu namna yote nyepesi niweze kwenda. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe nimefika peke yangu.
Nimeambiwa ndio unaongoza sherehe ndani.
Yeah, ndio.
Unaweza kutudokeza mambo ambayo tunaweza tukayashuhudia kule ndani au mambo yanaweza katokea?
Unajua ubaya au uzuri ni kwamba hizi event za upendo zinakuwa ni chache sana. Kwa hiyo kuna kipengele kinaitwa Love Games. Mara chache kuona kwenye events ama matukio mengine kinakuwepo, lakini kwa sababu leo hili ni tukio maalum kwa ajili ya upendo, tukio maalum kabisa kwa ajili ya wapendanao. Kwa hiyo tutakuwa na michezo ambayo wapendanao watapata nafasi ya kuonyesha michezo mbalimbali na namna ambavyo wanapendana.
Kuna zile smooth music watu watacheza huko ndani kabisa.
Bwana, yani sana, mbona ndo siku yake, ndo siku yake.
Kwa hiyo tutegemee kwamba kuna show watu wataonyeshana mapendo kweli kweli.
Yaani kikubwa ni kwamba ambao wamebahatika kufika na kuwa sehemu ya hili tukio wanaenda kuwa sehemu ya historia kubwa ambayo tunaenda kuitengeneza siku ya leo.
Kuna swala nilidokezwa kwamba bana kuna chakula, kuna vinywaji, lakini nikaambiwa pia kuna nafasi za wale watu ambao wanataka kuvisha watu pete.
Yeah. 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 Yeah, yeah.
Hili wewe unalionaje kama likitokea afu ukiwa unaongoza kwako wewe itakuwaje?
Kwanza mi yani I can't wait kwa sababu ni moment, unajua shida ni kwamba vitu vya surprise. Sasa huwezi jua, kuna watu leo wamekuja wamejipanga, naona kuna watu wamekuja maboksi wanayaficha ficha, huwezi kujua kuna nini. Kwa hiyo mimi mwenyewe nasubiri kuona ile moment ambayo nitakuwa na experience watu wakipeana zawadi, zile feelings na nini. Kwa hiyo najua kuna experience fulani kali sana ambayo tunaenda kui-experience usiku wa leo. Yaani ni usiku wa kitofauti sana.
Kwa hiyo unatuambia tutegemee makubwa huko ndani.
Yaani ni makubwa. Kikubwa tu ni kwamba kwa ambao wamebahatika kufika watakuwa mashuhuda wazuri kuelezea watu nini tumekifanya na nini ambacho tuliwaahidi tutakifanya.
Poa. Huyo ni Rama Love Huncho ambaye atakuwa ni MC akiwa anaongoza pale ndani bana. Kama tunavyokuambia kuna mambo mengi mazuri sana. Bana John Joel namuona hapa. John, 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 John. John anakimbia. Bwana John anakimbia, ngoja nitafute mgeni mmoja wapo tuweze kuzungumza mawili matatu, lakini kama tulivyokuambia ni kwamba ni usiku wa Love and Laugh Night ambao tuko hapa Modern Mbeya Highlands Hotel almaarufu pakifahamika kwa jina la Dhamira. Karibuni sana wageni. Karibuni sana. Bana, nina wageni ambao wamefika mahali hapa. Karibuni sana. Ndio, hongera kwa kufika kwanza. Usiku wa Love and Laugh Night huo. Bwana, wewe unajisikiaje kwanza? Sogea, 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 sogea karibu. Unajisikiaje kwanza kufika mahali hapa?
Kiuhalisia nafarijika sana kuwepo hapa, lakini pia niwapongeze waandaaji wa hii shughuli husika. Mwenyezi Mungu atie nguvu, kwa sababu ni sehemu ambayo imependeza na pia ni sehemu ambayo inavutia kiasi kwamba mtu mwingine akifika hapa anatamani iwe inajirudia kila siku.
Na kuona umekuja na dada pembeni, ndio yeye, si ndio?
Naam.
Ndio yeye. Karibu sana. Na wewe unajisikiaje kuwa mahali hapa?
Asante. Najisikia furaha.
Na hususan hauko peke yako.
Ndio.
Sasa mimi ningeuliza kitu.
Naam.
Kuna jambo alikuwa anaongea Dream na MC hapa kama ameongea.
Ndio.
Kuna surprise na vitu vingine. Kuna kitu kama hicho au ndio hivyo tusubirie mshtukizo?
Mimi nadhani kwa sababu hatujui kinachoendelea, surprise siku zote ni kitu ambacho huwezi kukijua. Kwa hiyo tunapaswa kusubiri tuangalie ni kitu gani ambacho ni surprise inayokuja mbele yetu.
Okay.
Yes.
Mimi ningeuliza swali katika siku ya leo, wewe ni kitu gani ambacho unatamani ungeweza kusema kwa mwenzi wako ambaye yuko pembeni hapa?
Naam.
Huenda kila siku unazungumza, lakini kuna vitu vingine hujawahi kubali mbele za watu.
Yes.
Mbele za watu unaweza kukubali kitu gani?
Kiuhalisia naweza kusema mpaka tumefika hapa pamoja, kwa maana ya kwamba ninampenda Kuliko maelezo.
Hebu mgeukie umwambie muone, nione wakati unaongea machoni.
Ninakupenda kuliko maelezo kiuhalisia, kwa sababu huyu ni wife, ni mke wangu.
Kabisa. Safi sana.
Kwa tumetoka pamoja tukiwa kapo, kwa ndio maana tumefika leo hii ili tuweze kushuhudia kitu gani kinaendelea kwa siku ya leo ambayo ni siku ya wapendanao.
Safi sana.
Hivyo.
Unajisikiaje dada, kwa sababu watu wengi wameshazoea kama nilivyosema tayari nyinyi mko kwenye ndoa. Wengi wakiingia kwenye ndoa wanaona kwamba basi mapenzi yameisha, lakini Mr. ameweza kukubeba akasema twende wote, leo nataka nikuoneshe bado yule wa kipindi kile, bado mimi nakupenda wewe. Unajisikiaje?
Najisikia furaha, ndio, sana tu.
Kweli? Kabisa. Na wewe unaweza kumwambia nini ujumbe wake yani?
Ujumbe wangu mi nampenda tu, ndo kubwa yeye.
Sana. Sasa bwana, kama unavyoona tuna wageni ambao wako hapa tayari wameweza kufika Dhamira Modern, Mbeya Modern Highlands Hotel almaarufu kwa jina la Dhamira. Yote hii ni kwenye Love and Laugh Night, na ninaamini katika siku ya leo kuna mambo mengi ambayo tutayashuhudia, na wageni wetu wameweza kusema kwamba wamefurahi pia kuona mazingira, wamefurahi kuona. Labda ningeuliza swali, mmepata kuingia ndani?
Bado hatujaingia.
Bado hamjaingia ndani.
Toka tulikoanza tunaona ni sehemu ambayo inapendeza, inavutia, inashawishi kuendelea kuwaita watu wengine waendelee kusogea, kwa sababu tayari ni siku special ambayo inawafanya kila mmoja aweze kushawishika kuja. Kwa hiyo na sisi kama tutaingia, basi tutakuta na mandhari nyingine tofauti, kwa sababu kama nje kuko vile, basi ndani kutakuwa zaidi. Tutapiga picha, tutapostia wenzetu basi kuna kitu kinaendelea.
Amina. Bwana, mimi niwakaribisha sana.
Naam.
Karibuni ndani muone kitu ambacho kinaendelea. Lakini isiyo kwamba mwisho wa kurudi hapa. Inawezekana mkaona alafu mkarudi tukaja kuzungumza kile mlichokiona ndicho mlichokisikia na ndicho mlichokuja mkakiona.
Shukrani. Shukrani.
Karibuni sana.
Asante.
Lakini ni wasaa pia kuweza kupata picha ili ikaweza kuwa kama ni ukumbusho.
Shukrani sana.
Yes.